Halo, karibu sana tena. Mimi ni rafiki yako Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Ninataka nikuingize katika kipengele cha tatu cha somo letu la kuongezeka na kuzidishwa. Increase and multiplication. God is the master of multiplication. God will increase you. Mungu atakuongeza ili mradi umeheshimu kanuni zake. Anasema katika Biblia kwamba japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Na Ayubu hiyo hiyo, Ayubu ni shahidi kwa sababu kwenye Ayubu sura 42 mstari wa 10 Biblia inasema baada ya Ayubu kuwaombea rafiki zake, Mungu alimzidisha mwisho wake maradufu. Baada ya Ayubu kuwaombea rafiki zake, Mungu aliuzidisha mwisho wake maradufu. Akawa na ng'ombe za kulima jozi 500 zikawa 1000. Akaongezwa hivyo kila eneo, kila eneo, kila eneo, isipokuwa watoto. Watoto walikuwa nao 7 na akazaa tena watoto wengine 7, na Biblia tu inasema wazuri zaidi kuliko wale wa mwanzo. Kwa hiyo section hii ya tatu tunazungumzia maongezeko mara elfu, maongezeko mara elfu. Nianze na neno ili nisije nikaonekana ninazusha mambo, na mimi sio mzushi. Mimi sio mzushi, isipokuwa nakuletea kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Mimi nakuletea kwenye kinywa cha Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Mstari wa 11. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Natamani nisome tena na kurudia mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, mara elfu kuliko mlivyo, mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Kumbe kuna ahadi, kuna ahadi. Of course hata mimi na wewe tunayo hiyo ahadi. Yaani uwe umeokoka uwe hujaokoka, hiyo ahadi unayo. Ndio maana watu ambao hawajaokoka wanawachanganya sana watu waliookoka. Kwa nini? Watu ambao hawajaokoka anafungua baa leo, kesho anafungua nyingine, mwaka unaofuata ana baa 5 mjini. Wanatumia hii kanuni. Wanajua kwamba Mungu ameahidi sisi tutaongezeka. Wanatambua hata kama hawajui kusoma, lakini kwa sababu ni wanadamu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inakuwa ingrained, inakuwa ingrained, inakuwa ndani ya package ya maisha yao, ndani ya akili, ndani ya roho zao kipo hicho kitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tambua hili jambo, lifahamu, lijue ya kwamba Mungu amekusudia kutuzidisha. Mungu amekusudia kutuzidisha sisi wote. Kwa hiyo mimi naamini siku moja tutakutana kileleni, wote tukiwa tumezidishwa, wote tukiwa tumeongezeka kabisa kabisa, mara elfu kuliko mlivyo.
Inahitaji uwe unaelewa siri kama hizi, ndipo maisha yako na kila sekta ya maisha yako iweze kuongezeka. Hapa inasema kama alivyowaahidi, na awafanye kuwa wengi mara elfu kama alivyowaahidi. Na awafanye kuwa wengi. Yaani haya ni maombi mtu anaomba kwamba wewe ufanyike kuwa umezidishwa sana kama Mungu alivyoahidi, kama Mungu alivyoahidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyajua haya mambo kwamba kuna ahadi ya Mungu ya baraka. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ujituni ukae kwenye baraka. Unaweza kujituni vipi kukaa kwenye baraka? Jambo la kwanza, amua kumtumikia Mungu. Amua kumtumikia Mungu. Ayubu 36 mstari wa 11 unasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na umri wao utakamilishwa, siku zao zitakamilishwa. Ayubu 36:12. Kwa hiyo amua kumtumikia Mungu kwenye eneo lolote, sio kwenda kanisani, no. Kumtumikia Mungu ni kufanya kazi zifuatazo. Kwanza, kwa mfano, kuombea ufalme wa Mungu ukue, uongezeke na kuenea sehemu mbalimbali kupitia social media, kupitia majukwaa mbalimbali. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kumtumikia Mungu kwa kufanya biashara vizuri na kuhakikisha watu wanapata bidhaa nzuri. Wewe utakuwa unamtumikia Mungu. Wewe kama ni dereva, endesha vizuri kwa weledi, kwa namna nzuri, weka mziki mzuri wa Mungu kwenye chombo chako. Huo utakuwa ni utumishi mkubwa sana. Huwa nawaambia madereva wa daladala hapa jijini Arusha, marafiki zangu wengi tu na wengine kwa kweli wanafanya vizuri. Na ziko kazi nyingi sana kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni kupana sana, ni kupana sana. We ni mwalimu, we ni mtumishi wa Mungu, fanya ile kazi kwa weledi, kwa kiwango cha juu sana. Hakikisha unatengeneza madaktari, mainjinia, wanasheria na mapolisi, wanajeshi na kila kada kwa weledi, wafanyabiashara. Wewe Mungu amekupa heshima sana kama ni mwalimu kama mimi. Kwa hiyo uyajue hayo. Na cha pili ambacho unaweza kufanya ukatrigger baraka zako katika utumishi, katika ili uweze kuzidishwa mara elfu, unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaamua kuombea tu ufalme wa Mungu. Yaani ukiombea ufalme wa Mungu lazima Mungu azidishe mara idadi unayotaka wewe kulingana na maandiko. Cha tatu ambacho unaweza ukafanya ili uzidishwe na kuzidishwa na kuzidishwa ni kuzitii sheria zake. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9 inasema ukizitii sheria zake Mungu atafanya makubwa kwako. Mungu atafanya makubwa maana yeye ni mwaminifu, habadiliki. Aha. Jambo lingine unaweza kufanya ili uweze kupata maongezeko, gusa maisha ya watu wengi, gusa maisha ya watu wengi, hudumia watu wengi. Usijikite tu kwenye kona moja na watu wachache. Kama una duka, fungua branches, fungua branches sehemu mbalimbali ili kwamba uguse watu wengi. Kama ni mwajiri, ajiri watu wengi, panua biashara. Isaya 54 mstari wa 2 mpaka wa 4 nasema, panua vigingi vya hema yako, wache watu wako wapanue ile biashara, wapanue ile himaya, watengeneze mabranches, waanzishe shule na nyingine na nyingine, usiwazuie. Maana anasema utafika mpaka huku, utapanuka mashariki na magharibi, utapanuka mashariki na magharibi. Kwa hiyo hicho ndicho cha kufanya, ajiri watu wengi, gusa watu wengi, panua ile biashara, uguse maisha ya watu wengi. Hapo utafikia hivyo viwango, utaingia mara 100, utaingia mara 1000. Na hakikisha kwamba usisahau kuwa mtu wa shukurani.
Zaburi 52 mstari wa 9 na inasema nitamshukuru Bwana kwa kuwa ametenda. Zaburi 118 mstari wa 21 inasema nitamshukuru Bwana kwa kuwa amenijibu. Nitamshukuru Bwana kwa kuwa amenijibu. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kufanya. Na jambo lingine pia la kufanya ni kumuomba Mungu akuongeze, kumuomba Mungu akuzidishe. Zaburi ya 21 mstari wa Zaburi ya 71 mstari wa 21. Zaburi 71 mstari wa 21 nasema, laiti ungeniongezea ukuu na kurudi na kunifariji moyo. Laiti ungeniongezea ukuu. Isaya 64 mstari wa kwanza nasema, laiti ungepasua mbingu yangu, laiti ungepasua mbingu yangu na kushuka kama moto uchemshavyo maji na uteketezavyo vichaka. Omba kwa kutumia maandiko kama hayo ya ujasiri. Lakini pia unajua Zaburi ya 72 mstari wa 8 nasema kila mwezi ufanikiwe, kila mwezi ufanikiwe, mpaka mwisho wa mwezi ufanikiwe. Zaburi ya 72 mstari wa 8. Zaburi hiyo hiyo ya 72 mstari wa 16 inasema hivi, iwepo nafaka ya kutosha na utele wa chakula, na watu wa mjini wastawi kama majani. Watu wa mjini wastawi kama majani, na watu wa mjini wafanikiwe, wastawi kama majani. Sasa ukiwa unajua maandiko kama hayo unayatumia, lazima ufikie viwango vya juu sana. Utafikia viwango vya juu mno. Utaongezeka na kuongezeka na kuongezeka na utarithisha maongezeko. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi kanuni. Ni muhimu sana kujua hizi kanuni. Sasa kuna Isaya 60 mstari wa mwisho 22 nasema, mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari. Sasa wewe ni hodari? Wewe ni mnyonge? Kama ni mnyonge, kuna ahadi ya kuwa taifa hodari. Kama ni mdogo, kuna hiyo ahadi kwamba utakuwa elfu. Mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari. Ayayayaya. Alafu anasema hivi, mimi mwenyewe Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Ayayayayaya. Unaachaje vitu vizuri vinono kama hivi? Take it please. Mungu akubariki sana tunavyoendelea. Tutaenda kipengele kingine cha nne cha kukamilisha hii mada. Lakini tutaendelea pia kusisitizana kuhusu maongezeko na mazidisho. Mungu akubariki sana.